Yaani kuna vilokole utafikiri vinaishi mbinguni, utafikiri jioni vinaenda kulala mbinguni, vinarudi asubuhi. Yaani hawana kingine wanachojua ni kusengenya, ni kuwasema watu, ni kuchochea ugomvi. Vinajiona vitakatifu, lakini viangalie, ni vizinzi vimeshindikana, ni vimbea vimeshindikana, havifai. Bwana asifiwe. Hawaoni dhambi zao, wanaonaga tu dhambi za wenzao. Wakienda kwenye maombi, kabla hawajaanza maombi, wanamsengenya kwanza mtu, wakimaliza ndio waanze maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini vione vimeshindikana, vinatembea tu na Biblia kila siku. Utafikiri wanataka kuandika Biblia mpya. Haleluya, tutaenda mbinguni. Hiyo mbingu ni ya Sinai, sio ya Mungu wala hai. Huko nje tunaenda kuwaleta wazinzi, tuwaleta hapa. Tunaenda kuwaleta walevi waje hapa. Tunaleta wavuta bangi, tunawaleta hapa. Habari ya kubadilika, kuacha uzinzi, kuacha pombe, kuacha wizi, sio kazi yako. Yuko atakayewabadilisha. Acha tukae nao, Yesu atawageuza. Bwana asifiwe. Kuna matangazo yalikuwa yakiandikwa mpaka namfuata mchungaji, anambia matangazo ya kijinga tuyatoe. Bwana asifiwe. Eti unakuta matangazo, tangazo kabisa linaandikwa kutupotezea muda wa kuomba. Tunatangaza, tunawashauri watu wavae nguo za kusitiri, wanawake wasivae nguo fupi, sijui we. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani ina maana ni kenge tukwambia usivae nguo fupi. Yaani nani ana shida na mwili wako? Usivae nguo fupi, unajua jamani, sikia nikwambie, hatuna shida na mwili wako. Ufunike mwili wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usitupotezee muda. Wewe mambo yako peleka kwako. Habari ya kutusumbua kanisani, ya kuanza kupengesha macho, kusogeza pembeni shingo, hatutaki. Nataka nipige injili nikiwa nakuona. Eti unajua Mungu anaangalia moyo. Kwa hiyo mimi mavazi yangu hayakuhusu. Sikia nikwambie, Mungu ndiye anaangalia moyo. Mimi sioni moyo wako. Nakuona wewe. Ufunika huo mwili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani tumekaa tunabembelezana kanisani, unajua bana, tuwabembeleze tu maana tukiwaambia kwa ukali hawatakuja kanisani ili tu tupate watu. Sikia mwinjilisti, mimi sina mtaa na wala sina mpango wa kwenda uinjilisti. Bwana asifiwe. Mimi nakugonga, ukitaka njoo kanisani, ukitaka usije. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja leo tuwapige, alafu Jumapili mchungaji wako atakubembeleza. Sawa? Bwana asifiwe. Alipotuumba anatamani aone nidhamu ndani yetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wamama na wababa mlioko hapa, mtoto akishafikia umri mfukuze kwako. Baada ya kumpatia litoto lina meno 32 mpaka anaolea kwako, unakaa tunasema ni mwanangu tu, ni mwanangu tu. Fukuza akapambane na umati ambao Mungu amempa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Habari ya kijana ana mke, ana mtoto, analala kwa mama yake, anakula kwa mama yake, toa hiyo, fukuza. Alafu ukimsemesha mama yake asema hata kama ni mjinga ni wa kwangu tu, ni wa kwangu. We kila siku unapiga kelele mume wako, mume wako muelewe. Alafu binti wa watu amekuja kuchukua ile linyang'au lako alieleweki, umelikamata tu hapo ndani. Bwana asifiwe. Haujawahi kukuta kijana ameoa binti wa watu ana miaka 28, amezeeka kuliko mama mkwe. Na wanakaa nyumba moja. Alafu mama mkwe haoni,